Management.
Yeah.
Ila kama mtu akitokea akitaka kufanya kazi na mimi, akisikia ngoma zangu, atembelee mitandao ya kijamii, akiona anafaa kufanya kazi na mimi, alright, sina tatizo, I'm ready. I'm ready kufanya kazi na yeye.
Lakini umesema mtu ambaye akihitaji kufanya kazi na mawasiliano yako BDADY.
Mawasiliano yangu ni 0682 42 0365. Pia anapatikana mitandao ya kijamii, Facebook natumia BDADY, Instagram BDADY, YouTube pia anapatikana kwa BDADY. Mtu yote anayetaka kusupport kazi, kulike, kushare, comment, azungukie katika site hizo hapo, atakuwa amenipata kwa rahisi zaidi.
Lakini kazi zako nyingi mara nyingi hazipo Audiomack, hazipo Boomplay, hazipo Spotify. Kwa nini?
Audiomack ngoma zipo, pia Mdundo zipo kazi.
Yeah.
Sema kwenye YouTube nimeachia, ni mwanzo nilikuwa nafanya filamu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna movie zangu mle, pia kuna video moja ya ngoma moja inaitwa Mitaa.
Yeah.
Lakini zingine zote ziko audio. Mambo baadaye kijiseti nikitulia vizuri nitaenda kufanya video nikipata time.
Oh yeah.
Sawa.
Muda lini sasa unafanya video?
Nimeplan ni plan yangu ni mwezi wa sita, mwezi wa sita kama Mungu akipenda mwakani.
Unafanya movement mwenyewe, hauna management, na unajiona wapi baada ya movement zako hizi?
Kwa hapa nilipo nashukuru Mungu kwa sababu jamii inayonizunguka ama mashabiki ambao wanafuatilia kazi zangu. Mtu akishasikia kazi yangu anaona ni kitu ambacho kina stiki kabisa, kina ujumbe, rhymes, skills, mashairi pamoja, yani kiufupi kazi ni nzuri. Yani watu wananifuatilia na sasa hivi nashukuru Mungu. Yani naona kabisa kuna kitu kinakuja mbele yangu yani.
Oh yeah.
Mafanikio yapo kwa kweli, siwezi nikasema uongo. Mafanikio yapo na ni makubwa. Ila Mungu anijalie, anibariki, niendelee kuscore zaidi yani. Yani nizidi kusonga mbele.
Kuna watu wanatoa mawazo labda ungechange aina ya muziki unaofanya maybe.
Kama umesikia hii ngoma ya Madoido, kama nimebadilika fulani hivi.
Yeah.
Mwanzoni nilikuwa nachana sana ngumu.
Yeah.
Nilikuwa na role model wangu mwanzo alikuwa anaitwa PZMC.
Oh yeah, P Mawenge.
Mawenge wa Kiwalani.
Kiwalani Stand Up.
Kwa hiyo nikawa napita njia zake.
All right.
Lakini kuna baadhi ya watu wakawa ni wagumu kuelewa muziki, aina ya muziki. Muziki ni mgumu kidogo kwa sababu tunatumia sana punchline. Kwa hiyo nikabadilika kidogo hapo, kama umeona nimeimba hivi. Na studio nimebadilisha, producer nilienda kufanya naye kazi sasa hivi akaniambia, mwanangu, sasa hivi inabidi ufanye muziki wa kitofauti.
Yeah.
Usijifananishe na mtu mwingine, yani inatakiwa uwe creative. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuwa creative. Sawa, nimeamua kuwa creative na unaona kabisa niko vizuri sasa hivi.
Oh yeah.
Sawa sawa.
Kwenye social network pia.
Kwenye social network ndio hiyo nimetaja hapo BDADY.
Tena nataka urudie tena.
Kwenye Instagram natumia BDADY. BDADY, BDADY.
All right.
Facebook pia ni hiyo hiyo BDADY, na YouTube channel yangu natumia BDADY, Audiomack pia mdundo.com natumia BDADY. Baadaye nikiongeza platform nitawataarifu. Sawa.
Oh yeah. Huyo ni BDADY, ladies and gentlemen, umesikia akisema unampata vipi kwenye social network BDADY, yani B alafu